Tukimalizia, maana naona kama nina dakika 2 hivi. Kuna mmoja ambaye ameuliza swali akasema, "Good morning Melody, naomba uniulizie mgeni wetu, naibu rais alisema eti kwamba Noordin Haji ndo wa kulaumiwa. Hivi ni kweli yeye ndo wa kulaumiwa kwamba taarifa zilikuwa hazimfikii rais?" Kuniambia jina lake. Jamani, hapa kuna ili nalo zito, amekushikisha handball. Ya, huyo amekushikisha handball.
Kabisa. Anashukisha na handball.
Anakushikisha handball huyo. Ati naibu rais anasema Noordin Haji ndo wa kulaumiwa kwamba taarifa ambazo zinafaa hazikumfikia rais kwa wakati ufaao. Kwa hiyo rais hakujua kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa ground.
I think only rais anaweza jibu hiyo. Unajua mimi si rais, sijui kama ni kweli ama si kweli. Rais ndiye anasema mimi niliambiwa ama sikuambiwa.
Anahisi katika washauri wa rais kwamba Noordin Haji labda angekuwa pia alitoa ripoti fulani akampa rais kwa meza yake kulingana na Deputy President Naibu Gachagua.
Unajua katika any state officers ambao mimi ni mmoja wao, tunachukua kiapo kwamba inaitwa oath of secrecy. Kuna vitu tunajua mingi sana na hatusemangi hata kama ni pale ni pagumu. Ya kwanza hii ni kweli tu. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya ambapo idara ya NIS imeletwa kwa mwangaza na DG wao. Na I think ilishokwa tu. Mimi nilikuwa nasikiza hiyo press conference nikasema ala, unajua, hata kama ni kweli, unajua kuna vitu zingine kinyuma nyuma mnajaribu ku resolve ama ku resolve. Lakini kwa swali hilo kama aliambiwa ama siambiwe, ni rais anajua kama alikuwa advised 1 2 3, ni rais anajua kwa sababu yeye mwenyewe kama DG hizi DG general hawezi kuja kwa vyombo vya habari asema ndio, kwa sababu hiyo si kazi yake. Unaona kuna msemaji wa serikali na yeye hawawezi, wao watanyamaza wataseme ni hivi na ni hivi. So I mean all of us tulikuwa shocked kusema ala, sababu katika nchi yetu ya Kenya hii haijaifanyika. Unajua hii haijaifanyika. Lakini yeye mwenyewe anajiitaka truthful man. So
Anajiita nani?
anajiitaka truthful man. Hata alianza katika press conference akasema mimi as a truthful man. Hiyo ndio pia kwa streets anaitwanga truthful man. So lakini kusema kweli si mtu mmoja anaweza laumiwa. Kusema tu ukweli pia. Ndio kunaweza kuwa lawama hapa, kuna ile anasema Inspector General, kuna ile anasema 1 2 3, lakini si mtu mmoja anaweza laumiwa. Ni watu wengi ambao wanaweza kuwa na lawama. Shida pia ilikuwa kusema tu kweli, ilikuwa mswada na wananchi kusema hivi, na ilikuwa ilibainika wazi, si lazima uambiwe ati oh, hii ground ni hivi, si la siku kulikuwa na demonstrations, kulikuwa na maandamano na kila mtu aliona, dunia iliona, ilikuwa BBC, ilikuwa CNN last week. So si lazima uambiwe kwamba wananchi hawataki. Kwa hivyo last week ingekuwa basi wananchi hawataki, tuachane na hii mswada. Si lazima tulimesema tulingoja watu wakufe Tuesday ndio watu. Kwa hivyo si lazima uambiwe, ilikuwa inabainika wazi. Hata mtoto anajua kwamba mswada si mzuri, tukatae, unaona? So at one point ilikuwa wazi kwamba wananchi hawataki hii.
Asante.